Karibu siku nyingine tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya saikolojia katika channel yetu hii ya YouTube ya Daily News, na unakutana na mimi mtaalamu wa saikolojia ambaye nakuja na mada mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe kuweza kujua vitu tofauti tofauti kuhusu saikolojia. Tangia kipindi hiki kimeanza tunaangalia vitu vingi sana tofauti tofauti, lakini leo tutaangalia ugonjwa mmoja wa kisaikolojia unaitwa OCD kwa kifupi. Kwa kirefu chake maana yake ni Obsessive Compulsive Disorder. Usishtuke sana ukasema hili jina gani ama ni nini, lakini utajua taratibu taratibu, utaelewa na kujua ni nini hasa na athari zake ni zipi na tabia zake ni zipi. Kabla ya kukuelezea nini maana ya Obsessive Compulsive Disorder ama dalili zake ni zipi ama tabia zake ni zipi kwa wewe ambaye unasumbuliwa na Obsessive Compulsive Disorder, ngoja nikusomee nukuu moja ambayo alishawahi kutoa David Beckham kipindi akiwa, unajua David Beckham ni mchezaji mpira mkubwa ambaye amestaafu, Muingereza. Aliwahi kusema hivi, huwa nasumbuliwa na OCD, hivyo najikuta kila kitu lazima kiwe katika mstari au kwa pea. Hata ninapokwenda hotelini kabla sijapumzika huwa ninahakikisha ninaanza kupanga panga vitu. Najua hujaanza kunielewa hapo. Anahakikisha kila kitu kinakaa katika mstari, au anaweza akafika sehemu akaanza kupanga panga vitu. Mpaka sasa hivi siamini kama umenielewa. Lakini je, OCD ni nini? Obsessive Compulsive Disorder ni kitu gani? Na unaonekanaje kwamba ugonjwa huu unajidhihirishaje mpaka unajua kabisa mimi na Obsessive Compulsive Disorder? Na kwani leo Daily News Digital tumeufafanua au tumekuja kuuelezea ni kwa sababu kwamba ni tatizo kubwa sana katika jamii. OCD tunasema kwa kifupi chake inaitwa ni OCD, lakini kirefu chake ni Obsessive Compulsive Disorder. Huu ni ugonjwa wa akili ambao husababishwa na mtu kushindwa kujidhibiti fikra au mawazo na kuvifanya vitu kwa kujirudia mara kwa mara, au mawazo yanakuwa yanajirudia rudia, au picha katika fikra ya mtu anashindwa kuidhibiti, kwamba mawazo yanajirudia rudia ama fikra unashindwa kuidhibiti, au unafanya vitu ambavyo husababisha mtu kushindwa kufanya vitu kwa kujirudia rudia. Vitu gani vya kujirudia rudia? Ngoja nikupe mfano mdogo. Hapo ambapo nyumbani unaishi, ushawahi kumwona mtu labda amenyosha nguo kwa kutumia pasi aidha ya umeme, amechomeka vizuri pasi, amenyosha nguo, akachomoa pasi, akaingia ndani, akavaa vizuri, lakini akafungua mlango akatoka mpaka nje, alafu akarudi, akaona hivi pasi ile nimeizima ama sijaizima? Anarudi anakuja anakagua. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano mwingine utakuta mtu amekaa sebuleni anaangalia TV labda usiku baada ya shughuli zake zimepita, anazima TV anaenda kulala, anazima redio anaenda kulala, lakini anaingia ndani, akishaingia ndani analala, baada ya muda anaamka, anakuja anakaa hivi, kweli mimi nimezima TV, kweli nimezima redio? Anakuja anahakikisha. Nyingine kwa mfano, mtu anataka kwenda kwenye shughuli zake au anataka kwenda mahali popote, anafunga mlango kabisa, anafungua, anaweka funguo mfukoni, lakini anatoka mpaka nje au mpaka kituo cha daladala. Mwingine mwenye gari yake anatoka mpaka umbali kadhaa, lakini atarudi au atapiga simu kwa dada au mfanyakazi wake wa getini kwamba hebu kagua mlango wa sebuleni au mlango mkubwa wa kuingilia ndani kama umefungwa ama la. Ushawahi kusikia au kuona watu wenye tabia za namna hiyo? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunasema fikra imeshindwa kudhibiti, kwa hiyo vinajirudia rudia katika akili yako. Kwa hiyo pale inakuwa sio mwili, kinachojirudia pale ni akili. Kwa sababu akili inajirudia rudia, akili inaamuru mwili uweze kutekeleza lile tukio ambalo lenyewe linataka kulifanya. Na mimi nimeanza kuelewa nini maana ya obsessive compulsive disorder. Lakini kitu kingine ambacho unaweza mtu akafanya na ukasema huyu ana OCD, kama ni usiku, kama ametoa muda wa kulala, anaweza usiku kucha akawa anatoka kwenda kuhakikisha kama mlango umefungwa vizuri wakati kafunga yeye mwenyewe. Hiyo ni tabia nyingine ya mtu ambaye mwenye OCD unaweza akawa anafanya, labda amelala labda na mke au ana watoto au yuko mwenyewe, lakini ataamka kwenda kukagua mlango au kukagua kitu kingine ambacho yeye anakuwa katika akili yake kinajirudia rudia kwa wakati huo. Jambo lingine ni Ni upangaji wa nyumba. Basi kila mara yeye ni kupamba tu. Kwa mfano utakuta labda hii inahusisha wanawake ambao wanahusika sana na kupamba nyumba. Yeye muda wote ni kupamba tu. Hivyo unaweza kukuta shughuli hiyo akarudia kutwa nzima, ili mradi kila kitu kiwe perfect. Sasa anatafuta ile perfectionist tunasema. Atapamba, atatoa makochi hapa, ataweka pale, atachukua hii ataweka pale, hii ataweka pale, hichi atachukua pale. Mwisho wa siku sasa kutwa nzima atakuwa amefanya kazi moja, lakini yeye mwenyewe anaona ni sahihi. Sasa we mgeni ambaye umekuja au we mtu ambaye hauna shida hii ya ugonjwa huu wa akili ambao ni obsessive compulsive disorder, ndio utaona mbona anarudia rudia, mbona anafanya kazi ile ile. Kipi kinasababisha mtu kupata obsessive compulsive disorder? Sasa baada ya kuona hizo tabia zinazompambanua mtu mwenye obsessive compulsive disorder, kinachosababisha ni kuna vitu vichache. Huu ni ugonjwa wa kurithi kwa mujibu wa tafiti unaosababishwa na matukio wakati wa utotoni. Hivyo wazazi kuweni makini sana wakati wa malezi ya watoto. Kwa hiyo watoto wanapitia katika matukio mbalimbali, matukio mazuri na matukio yasiyokuwa mazuri. Lakini vile vile anaweza akaathiri mfumo wake wa fahamu, akaja akapata obsessive compulsive disorder. Lakini vile vile hii ni genetic, ni ugonjwa wa kurithi. Anaweza kupata kutoka kwa mama, anaweza kupata kutoka kwa baba, anaweza kupata kutoka kwa wazazi mojawapo, aidha mama au baba. Lakini moja ya tabia nyingine ya watu wenye obsessive compulsive disorder, hususan wafanyakazi, tunasema wanakuwa ni hard to relax. Mtu anafanya kazi ofisini, kazi haziishi, anaona haziishi, anazibeba, anaenda nyumbani, anafanya kazi na kesho anarudi tena. Yani ni mtu ambaye yani unaona hatulii, anashika gazeti anaacha, anashika kompyuta anawasha anaacha na nini na nini. Kwa hiyo sio yeye, ni mfumo wake wa fahamu, ni akili yake inashindwa kudhibiti fikra zake katika lile jambo ambalo yeye anakuwa analifanya. Sasa namna gani tunaweza kumpatia msaada huyu mtu? Kwa sababu ni ugonjwa wa akili, kuna namna mbili: kuonana na wataalamu wa saikolojia ambao wanafanya hizo matibabu ya kisaikolojia, au kumpeleka katika hospitali iliyopo karibu yoyote na wewe ambayo wana kitengo cha magonjwa ya akili, ili waweze kukutana na wataalamu. Pia kama imefika katika hali mbaya, aweze kuanzishiwa dawa. Kwa hiyo leo tumeangalia obsessive compulsive disorder. Siku nyingine tutakuja na kitu kingine. Hii ni Daily News Digital. Hii ni saikolojia.